Hapo anatuambia leteni zaka kamili, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema nani? Na Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka. Kuna baraka Mungu anazimwaga tunapokuwa waaminifu kwenye sehemu ya zaka, ha? Hata kisiwepo nafasi ya kutosha. Bwana anaweza akamwaga baraka hata nafasi isitoshe. You see yourself kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Baraka za Bwana zikikuzunguka unaifili ile neno ambalo nasema ile prosperity Mungu anayosema kwamba upate kufanikiwa sana. Na mstari wa 11 unaongea mambo mazito zaidi kidogo. Anasemaje? Nami kwa ajili yenu. Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana atamkemea alaye. Asipomkemea unaliwa. Hela zinakuwa zinaingia, hujui zinakwenda wapi. Hela inaisha, mahitaji bado yako 20,000 kidogo. Ha? Hujui mwisho inafika, hela inaingia alafu huoni, what did I do? All this money, where is it going? You don't see. Kwa sababu kuna anayekula ametoboa mashimo, zina pukutika tu. Ha? Kwa hiyo Bwana akimkemea yule alaye, unakuta kwamba kuna vizibo mahali ambapo panapoteza kipato chako. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kwa muamini, na Mkristo aliyekomaa ni mwaminifu katika zaka. Kama unataka kujiangalia umekomaa au bado mchanga, japo umeokoka miaka 20 au miaka 5, miaka 10, wewe ni mchanga au umekomaa, angalia uaminifu wako katika utoaji, especially wa zaka. Kipimo ni hicho. Ukitaka kujua hili kanisa limekomaa au bado ni changa, halijalishi miaka limeanzishwa lini. Ha? Linaweza likawa lina miaka 30 lakini bado ni changa kwa sababu ya kukosa uadilifu au uaminifu katika utoaji. Bwana asifiwe. Niliwaambia juzi kwamba sisi tuna miaka karibu 3, lakini kati ya makanisa 15 tunashika namba ya pili. Na kuna makanisa ya miaka 40, miaka 30, miaka 20 na ni uamuzi wa kuwa mwaminifu. Na Bwana atatubariki na Bwana atakubariki. Kwa hiyo naomba tuungane katika hili zoezi na viongozi walipitisha azimio moja kidogo, naamini iko matata kidogo. Nasema kwamba tutengeneze stika. Tengeneze stika. I pay tithe. What about you? Hebu muulize mtu jirani yako, mimi nalipa zaka, wewe vipi? Sasa kama wewe ulipi alafu unasemaje? Heshima ya muamini, heshima ya mshirika. Kama wewe ni Mkristo, heshima yako ni kulipa zaka. Kwa hiyo Brother Dani atatutengenezea hiyo sticker itakapokuwa tayari. Hebu furahia kuwa na hilo tangazo kwenye maeneo yako. Kama una gari unabandika pale. Ukipita mtu anajiuliza maswali. Kwanza inaeleza maturity. Hawa jamaa mpaka wamekomaa hivi, mpaka wanatu Maturity. Kama unataka kukomaa, uwe Mkristo aliyekomaa, uwe mwaminifu kwenye zaka. Mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa mwaminifu kwenye zaka, kwenye matoleo, mpaka Mungu akashindwa kuvumilia mbinguni, ikabidi Mungu ashuke kumtembelea. Wangapi wanataka Mungu awatembelee? Dhabihu yake ni kuwa mwaminifu kwenye matoleo.
Hebu niwekee ile nani, Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Matendo, sijasema Malaki. Matendo 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake anaitwa nani? Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Akida manake captain. Ha? Alikuwa pamoja, manake alikuwa mtu mkubwa. Akida alikuwa mtu mkubwa tena wa jeshi la Rumi, mtu mkubwa sana ha? Lakini alikuwa mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba nusu, yeye na nyumba yake nusu, yeye na nyumba yake robo, yeye na watoto wake watatu. Kwa hiyo mpaka na wale watumwa wake, wafanyakazi wake, yani alikuwa amefanikiwa kuwafanya wawe wachaji wa Mungu. That's where the success ya huyu mtu ha? Wale head wa family wangapi mna changamoto ya kuikusanya nyumba kwa ajili ya sala za jioni? Mnavutana huko, bwana, ombeni tu, ombeni tu eh? Kornelio alishinda, alishinda. Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo anasema kwamba naye alikuwa yani alikuwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye aliwapa watu hii ya Biblia, ngoja nione huko, naona kama imechakachua mahali fulani. Ngoja ni confirm kitu kimoja. Kuna kitu muhimu sana ambacho hapo naona kama hakipo. Aha. Kwa Kiingereza ni kitu tofauti. Hebu niwekea Kiingereza mstari wa pili. Unaona hiyo? He and all his family were devout and God fearing. He gave generously to those in. Ni kipi kilichokosekana kwenye Kiswahili? Ha? Ha? Generous na nini? Ha? Wahitaji. Generous to those in need. Kule kwenye Kiswahili anasema alikuwa akiwapa sadaka watu. Sasa imeondoa kitu cha muhimu sana pale. He was generous to those in need. Kwa nini na hiyo nataka uielewe vizuri umuhimu wake. Alikuwa akiwapa wahitaji. Unajua ukikutana na mzee kama Elder Henry hapa, sema Elder Henry, leo Bwana amenibariki bwana. Na kwa elfu 10 hapo. Sawa. After 2 days Elder Henry akutana mimi, asi juzi ulinibariki bwana na mimi nakubariki bwana. Ha? Lakini ukikutana na wale needy wa mtaani, wale waombaomba, unapompa, do you expect return from them? That's where the blessing. Sawa. He was generous to those in need. Yani anatoa kwa wale ambao yani hata wazo la kutegemea kwamba naweza nikapata baraka, naweza nikapata hata mchango mimi mchango unapokuwa na shida. No, completely you are giving. Sasa hiyo inagusa sana Mungu. Be give but sometimes, ndio maana tumeanzisha huduma ya wahitaji. Elder Dola atakuwa anaisimamia mara kwa mara, atakuwa anikumbusha ili kutusaidia pia tusiwasahau wale wahitaji. Bwana asifiwe. Kornelio alikuwa mtoaji, lakini hakuwasahau wenye shida. Kwenye nyumba yake walikuwa wanajaa, hawaachi wapite empty, hawaachi wapite na njaa. Alafu mstari wa 4 ndio nini kilikatokea?
Akatazama saa akaogopa, akasema kuna nini eh? Anaambiwaje? Sala zako na nini na sadaka zako zimefika juu kwa ukumbusho, na sadaka zako zimefika juu kwa ukumbusho. Oh, okay, basi. Kwenye Kiingereza hebu niweke mstari wa 4. Weke mstari wa 4 kwa Kiingereza. Bado lile neno linakosekana. Weka mstari wa 4. Abraham, I need speed. Oh. Kama imegoma basi mtu mwingine anisomee. Dakika si unayo? Hebu nisomee kwa kwako. You know there was.
Cornelius stared at him in fear. "What is it, Lord?" He asked. The angel answered, "Your prayers and gifts to the poor have come up.
Your Prayers and the gift to the Poor.
poor.
That version is very good. Usifute hiyo version. Your prayers
and gifts to the poor
and the gift to the poor, eh,
have come up as a memorial offering.
Have come up as a memorial
offering before God.
Aha. Yani matoleo yako kwa watu maskini na wenye shida yamesimama kama mnara mbele za Bwana. Ndicho kilichomshusha Mungu toka mbinguni. Amezungazunga hivi, anakutana na mnara umesimama kwenye kiti cha enzi. Huu mnara wa nani huu? Bwana, si wa mtumishi wako Kornelio. Wa nani? Wa Kornelio. Kila kukicha unazidi kupanda tu, unazidi kupanda tu. Asio, hebu nenda ukamsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi malaika ashuk atumwe kwenda kumpelekea salamu. Nini kilichotokea? Kwa hiyo Ukristo na maisha ya utoaji yani haviachani. We must grow in giving. Lazima tukue katika utoaji. Wewe kama unataka kuachana na umaskini, uachane na kuishiwa, be liberal, uwe na uhuru wa kutoa. Hata ukibaki nazo hizo ukizifungia, usimpe mtu yoyote, yani usifikiri hiyo njaa yako itaisha. Itaendelea kukamua, halafu unakosa ujasiri wa kusimama mbele za Bwana. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba tupate upenyo kwenye hili eneo, upate upenyo kwenye hili eneo, kwa sababu I want you to prosper. Nataka kanisa hili tuende viwango vingine, tunataka tufanye mambo makuu, na lazima Mungu aanze na sisi kutufungulia milango, atubariki. Haleluya! Kama ni mwanafunzi, mimi nakuona wewe ni tajiri, utabarikiwa. Kama wewe sasa hivi unafanya sijui biashara ya clips, kesho kutwa, mwaka ujao na kuona utakuwa another level. Ha? Jione mwenyewe uko sehemu nyingine, don't see yourself pale ulipo sasa hivi, eh? Jione kwenye viwango vingine. Kama shemeji zangu Wachaga, ukimkuta napiga brush ile mwaka huu, mwaka kesho utamkuta na kibox. Another time utamkuta na kibanda. Ha? Nilipokuwa nasoma Mwanza nikiwa sekondari, kuona Wachaga, nilipokuwa form 1 alikuwa anapiga brush, nilipokuwa form 2 ametoka kwenye kupiga viatu. Namaliza shule na jamaa, sio wewe uliokuwa nani pale? Eh? Kwa hiyo lazima uwe na malengo, lakini malengo yako Bwana atayafungulia mlango na spidi kubwa zaidi kwa kuwa mwaminifu katika utoaji kwa ajili ya Bwana na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nina mambo mawili, nina sharing fupi ya neno la Mungu, alafu nina kitu kingine cha mwisho kwa ajili ya uinjilisti, kwa ajili ya umisheni wa Mara. Bwana asifiwe. Bwana Mara tupo? Bwana Mara tupo? Hebu tunyoshe mikono. Ah, okay. That's good news. Bwana Mara tupo. Tutasafiri kwenda huko baadaye kidogo. Okay, basi naomba tufungue maneno ya Mungu katika Injili ya katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 32. Ya, microphone iko pale. Nimesema Matendo 2 mstari wa 32. Naomba tusome halafu tutaomba tuendelee.
Nayo inasema, Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Bwana Yesu, tunaomba baraka yako juu ya maneno haya, ukaseme na mioyo yetu, ukatusaidie katika kutukumbusha na kutuonyesha jinsi ambavyo tukasimame katika nafasi ya kusema sisi tu mashahidi wako. Roho wako Mtakatifu akahudumia watu wako katika jina lako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ibada ya kwanza, Pastor Jini aliongea maneno yanayofanana na haya, na sasa tunapata tena katika mwelekeo mwingine, lakini the story is the same. Sisi ni mashahidi wa Yesu, na shahidi ni mtu ambaye huna wasiwasi na unayemtetea. Kuna wimbo tulikuwa tukiimbaga zamani, sijui kama bado upo kwenye, nadhani upo kwenye tenzi. Mteteni Yesu. Bwana asifiwe. Mteteeni Yesu. Sisi, wewe ni askari wa Yesu. Unapaswa kutembea na wimbo huu wa kumtetea Yesu. Unapaswa kusimama na kumwelezea huyu Yesu. Hapa nirudishie ule mstari, mkaa hapo hapo wenyewe. Nirudishie ule mstari Matendo 2:32 kwenye projekta. Hapa ni wanafunzi walikuwa wakitetea, hapa ni wanafunzi walikuwa wakitetea. Actually alikuwa ni Petro anaongea. Huyu Yesu huyo Mungu, yaani maana yake akielezea kwamba huyo Yesu ambaye mmemuua, ambaye mlimkataa, Mungu alimfufua katika wafu, na sisi na mimi ni shahidi wake. Haleluya. Unaelezea mahusiano yako na huyu Yesu, nasema kwamba mimi ni shahidi wa nani? Wa Yesu. Ama Matendo 3 mstari wa 14 na 15. Matendo 3:14 na 15.
Neno la Bwana linasema, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkaamua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
Aha, Bwana asifiwe. Yaani unajitambulisha na yeye ambaye dunia limemkataa, watu wamemkataa, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu. Sasa ninawaambieni, nakwambia rafiki, ya kwamba Sisi tu mashahidi wake. Mimi ni shahidi wake, ndiyo maana niko hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapoenda mtaani kwa ajili ya kushuhudia, tunashuhudia kwamba sisi ni shahidi wa Yesu. Na tunashuhudia kwa kutumia nini? Tunashuhudia kwa kutumia maneno ya Mungu haya ya kwamba yeye alikufa, akazikwa, akafufua, na sisi na mimi ni shahidi wake. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Bwana linasema, basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda tunaelezea kazi ya msalaba. Hatuna maneno mengine, hatuna maneno ya kwetu, ila maneno yetu yanayotuhusu mimi ni maisha ya Yesu ndani mwako. Yesu amefanya nini ndani mwako? Huo ni ujumbe pia. Bwana asifiwe. Naeleza mtu kwamba Yesu, nilipokutana na Yesu alifanya 1, 2, 3 katika maisha yangu. Ndio maana mimi ni shahidi wake. Ndio maana nakueleza, natembea na naeleza habari yake, kwa sababu nilipokutana naye alifanya 1, 2, 3. Ha? Kuna wengine walipokutana na Yesu walikuwa naota ndoto mbaya, wakaacha kuota ndoto mbaya. Kuna wengine walipokutana na Yesu, ha? Walikuwa wanaumwa. Wengine walikuwa hakuwa na amani. Mwingine ulikuwa huna mwelekeo, world of the future. Mimi sikuwa mtu mbaya, lakini nilikuwa world of tomorrow. Hivi mbinguni nitaenda wapi? Kama mbingu najua ipo. Sasa ili ufe vizuri, maana tulikuwa tunaeleza tu kwenye dini yetu ile ya zamani kule, ukifa vizuri unaenda wapi? Sasa kufa vizuri ni kufaje? Ukatwe katikati hivi chwa. That was my imagination. Ukikatwa katikati sio pondwe pondwe, ukikatwa katikati chuchicha. Nadhani hiyo ndio kufa vizuri. Kwa hiyo nilipokutana na ukweli kwamba wala uhitaji kufa kwa kukatwa, alishakufa kwa ajili yetu. Eh? He died for us. Eh? Alishalipa gharama za uovu wetu. Nilipokutana na Yesu, hofu ya kesho ikaondoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaelezea Yesu amefanya nini katika maisha yetu. Ndio injili hiyo. Na kwamba Yesu ni nani? Yesu ni nani? Na katika maisha yako amefanya nini? Yesu alikuja duniani kama mwanadamu, na Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. Nakuletea ABC Gospel. Hatupeleki maneno mazito mazito tunapoenda huko kwa watu. Tunaeleza tu mambo ya msingi. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Na nani Paulo anatuambia katika Warumi, ndani Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 8, Warumi 5 mstari ya Warumi 5 mstari wa 8, naomba tusomee. Warumi 5 mstari wa 8, Warumi 5 mstari wa 8.
Unasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu Tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. While we were still sinners, he died for us. Ha? Yesu hajafa msalabani tukiwa wasafi. Hapakuwa na sababu ya Yesu kwenda msalabani kama tungekuwa wasafi. Lakini tukiwa tungali wenye dhambi, alikufa, alienda msalabani kulipa dhabihu ya maovu yetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tuna ule mstari Yohana 3:16. Ile nayo ni injili kamili kabisa. Bwana asifiwe. Kama huna maneno mengi, wewe simama na Yohana 3:16. Umemaliza injili. Inasemaje Yohana 3:16?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah. Finish. Yaani usitafute maandiko mengine, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Huyo mwana wake ni nani? Yesu. Bwana asifiwe. Huyo mwana wake ni nani? Ni Yesu. Yesu alifanya nini? Alishuka akaenda msalabani, akalipa dhabihu ya ukombozi wetu. Mstari wa mwisho, Wakolosai 2 mstari wa 14 na 15.
Neno la Bwana linasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Hebu rudisha mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanasheria hapa? Wanasheria wapo? Nyosha mkono. Leo hatuna mwanasheria hata mmoja. Hakuna uliyesoma law. Joyce yuko wapi? Eileen, the Aricos not in the house. Mstari wa 14 anasema akisha kuifuta ile hati iliyokuwa ya kutushtaki. Kulikuwa na mashtaka. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mashtaka ya kutushitaki kwenye mahakama ya mbinguni. Kulikuwa na mashtaka. Kulikuwa na hati ya mashtaka. Akisha kuivua ile hati iliyokuwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa imeleta ile hati ilikuwa imetengeneza uadui kati yetu na Mungu. A written document in the spiritual realm, not in the physical, in the realm of the spirit. Katika ulimwengu wa roho ilikuwepo hati ya mashtaka. Yesu alikuja ili aifute hati ya mashtaka, na hati ya mashtaka haifutwi malipo kamili yafanyike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo malipo ilikuwa ni dhabihu yake Yesu. Kwa hiyo anasema Paulo hapo anatuambia kwamba akisha kuifuta ile hati iliyokuwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyoleta uadui, akaiondoa isiwepo, akaiondoa isiwepo tena. Ile hati ya mashtaki imeondolewa, hatuhitaji kulipa chochote tena. Ha? Kwa hiyo unaongea na mtu unamwambia, brother, unapaswa kuelewa kwamba hati ya mashtaki imeshaondolewa na malipo yameshafanyika. Aliondoa kwa mauti yake pale msalabani. Ha? Mstari wa 15 unaeleza sherehe ya ushindi. Bwana asifiwe. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akaishangilia katika msalaba. The cross, pale msalabani. Ndio maana Yesu hatua ya mwisho akasema imefanya nini? Imekwisha. It's over. Eh?
Ile conviction, ile kazi ya ibilisi ya kumwangusha mwanadamu is over. Ni mwanadamu tu tunabaki sisi, tunataka ukombozi au tunataka utumwa ili tuende jehanamu. Asiwepo mtu ambaye atatembea katika kugandamizwa katika mashtaka na kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka watu wawili hapa tunafanya demonstration. Nani umefanya marketing? Peter yupo? You did marketing, eh? Hujafanya marketing wewe? Ah, procurement. Wasomaji wa marketing mpo? Mliosoma marketing. Sasa mnaanza kujificha wakati mnapigaga kwenye milango huko, mna market kitu mpaka mtu anatoa hela zake za msingi za mambo muhimu. Tukienda huko tunaenda kumarket Yesu. Bwana asifiwe. Tunaenda kumpeleka bidhaa yetu ni Yesu. Ulimwengu umpende, umpokee bure. Tunaenda kumpeleka Yesu. Okay. Naomba vijana wawili. Ita rafiki yako mmoja wa kiume. Mbona hayupo? Sasa wewe simama hapo. Simama hapo. Sasa wewe unatembea ukakutana na huyo. Tunataka kuona utafanya nini. Kitu cha kwanza, una dakika 3, una dakika 2 tu au 1.5 ya kuongea naye, yani kuanzia 0 mpaka point ya mwisho, muda usiozidi dakika 1.5, lakini huo umeshamaliza kukamilisha ujumbe wa Yesu Kristo. Aha.
Oh, unaendeleaje? Sasa siku salama kabisa. Unajua nilivyokuona tu. Najua kuna kitu nataka.
Hebu anza upya.
Ese, mambo vipi?
Safi kiongozi.
Ah, za siku.
Salama kabisa.
Naona harakati za mjini.
Ndio hizi.
Sasa unajua ndugu yangu, na kitu kizuri natamani nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unajua nimevyokuona tu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Yesu anakupenda.
Yesu?
Yeah, Yesu anakupenda. Yesu ni mwana wa Mungu. Alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Sisi sote tumetenda yake. Alikufa msalabani ili tuwe na uzima katika yeye.
Mimi sina dhambi, mimi sina dhambi.
Ni kweli unaweza kusema hauna dhambi, lakini iko neema kwake aaminie. Kitu cha mwisho unachotamani nikwambie kwamba waweza kusema hauna dhambi, lakini pasipo kumwamini mpendwa, una shida.
Kwa hapo ni muamini tu.
Umwamini.
Na muaminije sasa?
Ni kukiri tu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, na utakuwa na uzima.
Asante sana kiongozi.
Asante, uwe na wakati mzuri.
Aha. Okay. Umeona kosa gani hapo? Mtu uliona kosa, naomba usiweke mbali microphone. Mtu uliona kosa, naomba unyoshe mkono. Nataka kujua umeona nini. Aya, okay. Kwa kifupi sana, yani unaeleza tu straight kosa ni nini?
Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye unamfahamu, lakini kwa mtu usiyemfahamu ukifika unajitambulisha kwamba anaitwa Ana, nimekuletea habari njema za tumaini, unaanza kueleza.
Aha. Kinapungua nini bado? Huyu ameeleza pointi moja. Okay? Peleka pale. Mama ametoa pointi, mtoto anamalizia.
Yule mtu inabidi aonekane kwamba na wewe unamthamini. Sasa lazima Ujue jina lake, uinquire jina lake. Unampendaje mtu ambaye hata umfahamu, yani hujataka kujua hata?
Very good, very good.
Yeah.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Eh? You got it, eh? Ah, yani ukifika ukikutana na mtu, number one, wewe ujitambulishe kwake, halafu unapata nafasi ya kumuuliza wewe unaitwa nani? Kwa sababu kwa nini unahitaji kujua jina lake? Unapomuuliza kwanza, utapata vitu viwili vya muhimu sana. Kama ni Muislamu, utarekebisha na aina ya ushuhudiaji. Kama ni Mkristo, utajua naongea na Mkristo. Bwana asifiwe. Kama ni Muislamu, utajua naongea na Muislamu, kuna vitu vya kuavoid. Kama ni Muislamu, usisubutu kusema nataka kuletea habari za Yesu mwana wa Mungu, utakuwa umeharibu kazi. Hujakataa ukweli, lakini kwa sababu katika kushuhudia, katika kupeleka upendo wa Yesu au katika kumarket Yesu, kitu kimoja, kwepa kitu ambacho kita provoke hasira au kita, yani kuprovoke, Kiswahili tunatumia neno gani? Kitachochea yeye kukuona wewe si rafiki. Ukienda kwa ndugu ambaye anatoka kwa mama mdogo, ukamwambia nataka kuongea na wewe habari za Yesu mwana wa Mungu, ni kitu ambacho tayari yeye alishakijengea kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Lakini naweza nikaongea habari za Yesu bila kutaja Yesu ni mwana wa Mungu, na bado ni ujumbe ule ule. Bwana asifiwe. Ha? Na kwa mfano nikiongea na mtu hapa akasema yeye anatoka kule kwenye taifa kubwa la Rumi, ha? Alafu ukaanza kuongea habari za nani Maria. Aha. Unajua hatupasi kuswali kwa mtu yeyote, usisali sijui kwa Maria, sijui usisali kwa nani. Ha? Yaani unamtibua mahali ambapo yani ni comfortable zone yangu, you are disturbing me. Kwa hiyo lazima kujua hivyo vitu ukwepe. Ha? Lazima uwe nini? Friendly. Ha? Mimi nilipataka changamoto, tulikuwa nikishuhudia Uingereza sehemu fulani. Sasa ile sehemu wakati ule nilikuwa sijui kwamba Wayahudi hawaamini juu ya Yesu Kristo. Sawa. Sasa sisi tulikuwa napiga hodi, "Hello, hello, hello, can I talk to you about Jesus Christ?" Mlango unafungwa hapo hapo. Wala hakujibu. Mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, la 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 la. Confusion tayari. And that was my first week. Why? Hata they can't give me even a minute to listen. Sasa bahati nzuri nilikuwa na coordinator mzuri, akamwambia, "Oh, Pastor Cheo, you did a very big mistake." What's my mistake? Hey, those are Jew. They don't believe in Jesus Christ. Eh? Wayahudi wanaamini Yesu ni mwalimu, ni rabi, ni nabii. Lakini ukiweka neno Yesu Kristo, unasema Yesu ni Masihi, ambacho hawaamini. Umeshamtibua tayari. Kwa hiyo unapoenda kwa mtu, unapojua ana background gani, inakusaidia kitu gani usifanye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo approach ya kwanza lazima ufike ujitambulishe, alafu with a smiling face. Bwana asifiwe. Put a smiling face, alafu onyesha, Bwana asifiwe, onyesha kwamba kile unachokiongea unakiamini. Yaani mtu akikuona aone confidence, belief from within. Mtu anaweza akaongea ukajua kabisa, yani hicho anachokiongea yani hakitoki ndani, yani yeye mwenyewe ana mashaka, yani hana ujasiri, yeah? Yani anaongea ongea tu, lakini huoni nguvu kutoka huku, ha? Shallow. Lazima uonyeshe confidence kweli, you believe and you believe and you believe that Jesus is the Lord. Yesu ni Mwokozi na Yesu Na bila Yesu hakuna maisha. Yaani ionekane katika maelezo yako kwamba hey, yani huyu jamaa amemvaa Yesu kweli, ameiva Yesu kweli. Yani Yesu, bila Yesu kwake hana nini? Hana maisha. Yani hata mwambieje, yani humtoi kwa Yesu, humtoi, yani yeye amemjaa. Kwa hiyo maelezo yako elezea katika ujasiri huo, elezea katika namna ambavyo neno linaonyesha na wewe mwenyewe unaonyesha kwamba una imani na Yesu. Sasa ndio kile kipengele cha kwamba ushuhuda wako, maisha ya Yesu ndani mwako inaleta nguvu. Kama una ushuhuda Yesu alifanya nini kwako, ni kipengele muhimu sana. Bwana asifiwe. Ni kipengele muhimu sana. Ha? Na okay, kwa mfano tuko watatu, 1 2 3. Naenda okay. Nimekutana na mtu pale. Naona huyu mkaka, naona kama wewe anakufaa, wewe utaanza bwana. Kwa hiyo anaanza the next time kutoka hapo mmeshajifunza. Kwa hiyo wengine mnafanya nini? Mnaongezea pale ambapo panapungua. Okay. Tunashauri at least maximum ni vizuri mkiwa msiwe wengi sana, mkiwa watatu maximum, that's good. Wawili watatu ni salama zaidi. Kwa hiyo kila mahali mkifika mnaangalia ambaye anaweza akafikisha ujumbe vizuri zaidi ni nani. Lakini mnaweza mkaalternate ili kila mmoja aweze kuexperience. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anajisikia more nervous, moga moga, kama ya kwanza wewe subiri kwanza waanze wale ambao Na kama wewe una jina la cheo, yani wewe huna ujanja, inabidi uanze tu. Inabidi uanze tu. Ukomae tu hivyo hivyo kama vile una experience ya kutosha. Ndio kiatu cha kiongozi. Unafunga mkanda wako wa kikazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikaribishe maswali mawili maximum matatu kabla sijamaliza. Leo hakuna mahubiri. Tunaelekezana ili tuende kazini.
Sio swali as such, lakini ni katika kujaribu kuelezea pia maelezo aliyotoa wale washuhudiaji pale. Yule ambaye alikuwa akihubiriwa alimuuliza akamwambia mimi sina dhambi. Amen. Kwa hiyo niliona maelezo haya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri ni muhimu sana kuonyesha kwamba sisi wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo nilitamani mistari yote ambayo inaonyesha kwamba sisi hatustahili mbele za Mungu, sisi ni watu waovu, labda iweze kuletwa hapa ili iwe basis ya pia sehemu ya kazi ambayo tutaenda kuifanya.
Okay, asante sana, asante sana Elder Henry. Okay. Una swali au unaongezea? Sogea, kimbia haraka basi, wewe ni kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya, mimi nataka tu kuongezea hapo pastor. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Zanzibar kule ilikuwa wanachoma kanisa. Ya, tulikwenda kufanya mission fulani Zanzibar kule. Lakini hiyo sehemu ya session ya kushuhudia ilikuwa haipo. Ikawa tu ghafla, jamani tunakwenda kushuhudia. Sasa kila mtu akawa anaogopa. Zanzibar, Zanzibar wako wengi, wako wengi. Lakini kiukweli tulipoanza kutembea tukagundua ni kweli wanahitaji msaada. Yaani jinsi mimi nilivyokuwa navichukulia kwamba watakuwa hivi na hivi. Kweli kabisa tuanze kuingia kwenye nyumba, kuna wengine walikuwa wana wagonjwa wanaumwa, kuanza kuwekea mikono, wengine hivi. Kwa hiyo watu wasiwe na ile wasiwasi.
Amen. Asante sana, umenikumbusha kitu cha muhimu sana. Unaweza ukakutana na wengine, mtaenda kwenye nyumba. Kwenye nyumba mahali ambapo watu wako ndani, mnapiga hodi, halo halo. Akishafungua, halo, tukusaidie nini? Asante sana, mimi naitwa fulani, mwenzangu anaitwa fulani, tuko hapa tunapita, tunataka kuongea na nyinyi dakika kidogo tu habari za upendo wa Mungu. Tumia maneno ambayo yako katikati, habari za upendo wa Mungu. Sawa? Habari za upendo wa Mungu.
Basi unaanza kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata kama ni Waislamu unakwepa ile, hata akamtoa mwanaye mwanaye. Eh? Utaleta neno gani? Okay, kwa ndugu zetu hawa kitu kinachowagusa sana ni msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni nguzo sana, kwamba wewe unaelezea kwamba Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kitubu dhambi zetu, alibeba dhambi zetu pale msalabani. Kwa mauti yake tunapata msamaha wa dhambi. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka, anasamehewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaokolewa kwa dhabihu ya Yesu. Lile andiko kutoka kwenye Petro ngapi ile? Anasema kwamba wala mjanunuliwa kwa vitu vya thamani kama fedha na dhahabu, ila kwa damu ya Yesu. Ni Petro wa kwanza 2 mstari wa ngapi ule? 18 na 19. Hebu soma, cheki hiyo. Kwa hiyo sasa mnapokuwa timu, wengine unaangalia eneo ambalo ni mstari ambao unaona ni sahihi kwa wale watu mnaoongea. Unamsaidia mwenzako, oh, andiko hili linasaidia. Hiyo nini? Hapana, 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 hapana. 18. Hiyo ni sura ngapi? Sura ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya kwanza. Nenda sura ya kwanza. Aha. Nanyi fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, eh? Kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa, mwenendo wenu usiofaa. Mweleze jinsi ambavyo wanadamu tuna dhambi. Ielezee jinsi ambavyo wanadamu tumeanguka. Dhambi imekuja ulimwenguni, ulimwengu umeharibika, lakini Mungu na wanadamu naye ni mmoja, mwanadamu Kristo, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Mstari gani huo? Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, naye ni mwanadamu. Neno linasema mwanadamu. Hiyo kipengele ni muhimu sana. Ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu. Kwa nini? Alikuwa mwanadamu ili awe dhabihu. Angekuja bila uwanadamu asingefanyika dhabihu, lakini alikuwa mwanadamu ili awe dhabihu. Mwanadamu, neno nasema kama mwanadamu Yesu Kristo. Ya, hilo andiko ha? Kuna mtu analitafuta? Ha? Tuambie unaye uliyepata. Timotheo wa kwanza sura ya ngapi? Sura ya pili mstari wa 3. Wa 5. Hebu tuwekee hiyo. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Timotheo. Haya. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu. Mwanadamu Kristo Yesu. Hapo ndipo inafunga kazi. Why Jesus? So God is one na mediator, mpatanishi ni mmoja, naye ni mwanadamu Kristo Yesu. Huyu mwanadamu amefanya nini? Hapo inakuja swali, huyu mwanadamu amefanya nini? Mauti yake pale msalabani. Sasa ukienda kule kwa Wakolosai unaona jinsi ambavyo Paulo anaelezea kwamba pale msalabani aliifuta hati ya mashitaka.
Na akagongo na akazivua enzi na mamlaka. The principalities and powers, they were dethroned. Akaondoka na ushindi, akamtema imekwisha. Kwa hiyo tunaposimama na kazi ya msalaba tumemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo tunapoenda tunajitambulisha, na wewe baadaye unauliza, wewe ambaye utaanza kuongea, jitambulishe wewe, watambulishe na wenzako. Alafu mtauliza mwenzetu yeye anaitwa nani, alafu mtaendelea moja kwa moja kueleza habari za upendo wa Yesu Kristo kulingana na jinsi ambavyo Roho atawaongoza. Neno la Mungu linasema kwamba wala msifikiri fikiri mtaongea nini, atatuwezesha. Bwana asifiwe. Wakitokea watu wanapinga, huwa kinatokea, lakini hapa kuna special grace. Mimi nimeshuhudia sehemu nyingi sana, nimeshuhudia Malaysia, nimeshuhudia Marekani, nimeshuhudia Uingereza. Kuna neema isiyo ya kawaida hapa. Watu hawako tayari kufukuza mtu aliyeleta habari za Mungu. Lakini ni kesi ikitokea, tafadhali, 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 na basi waambie tu, naomba basi, naomba niombe maombi ya kuwabariki. Kama kikataa na huyu atakuwa vile, watakuwa watu wa tofauti. Omba tu nafasi. Naomba basi, kwa vile hamna nafasi, sio mwafaka, naomba tuombe tu maombi ya kubariki. Omba maombi ya kufanyani? Ya kuwabariki. Bwana, tunaomba wabariki, kutana na mahitaji yao mbalimbali, bariki watoto wao, bariki nyumba zao, na wape neema wakujue katika wakati mwafaka. Kwa nini huwa tunafanya maombi hayo? Tunafanya maombi hayo ili tusifunge mlango wa neema ya watumishi wengine kuja. Tukiondoka vibaya, ole wenu, mtaenda jehanamu nyie, mtakufa, uzao wa nyoka. Akija mtu mwingine watamfukuza kwa sababu ya wewe umeacha picha mbaya. Ha? Kwa hiyo usiache picha mbaya, acha good reception, kwa sababu nani ambaye aliokoka mara ya kwanza injili ilipofika kwake? Ingine tumeokoka mara ya 100, mara ya 1000 ndio tukaokoka siku hiyo ukasalenda. Lakini kidogo kidogo kuna kitu kidogo kinaingia kidogo kidogo. Ha? Kwa hiyo acha neema, waache vizuri, waombe msamaha kama tumewakwaza, naomba mtusamehe, lakini tungependa tu kwamba tupate kuongea ninyi maneno ya Mungu, basi tunaomba tu basi tuombee baraka, tuombee baraka, alafu mnaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, basi naomba tusimame tumwamini Bwana kwamba atatusaidia. Naomba kila mmoja yani uwe ujiamini kwamba hii kazi unaweza. Bwana asifiwe. Dakika moja tu alafu nimalizie na haya mambo machache yaliyobaki. Bwana Yesu, tunasimama mbele yako tukiomba baraka yako ya pekee Bwana katika kazi hii njema ya kupeleka upendo wako kwa watu walio katika mji wetu, katika mitaa mbalimbali ambayo tutaenda Bwana. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwinjilisti mkuu awe pamoja na kila timu ambayo itatoka Bwana. Naomba ukatupe neema Bwana, ukaweke maneno yako katika vinywa vyetu. Hatupeleki maneno yetu, bali tunapeleka maneno yako. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatangulia katika mioyo ya watu wale ambao tunaenda kwao Bwana. Ukatangulie kule Bwana, ukaandae mioyo na wale watakapoitikia wakupokea, wakutane na wewe Bwana. Bwana, tunawabariki safari zote tutakazoenda kwenye ushuhudiaji, kila njia, kila ruti, kila kundi tutakapokutana nao, watu wawe wakubwa wawe wazee, Bwana tunaomba ukatufanye tuwe baraka katika jina lako Bwana Yesu naomba tukishukuru na kuamini, amen.